Akasema, na Yesu anamjibu yule mwanamke, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Haleluya. Haleluya. Kama andika, andika kumng'ang'ania Yesu. Kumng'ang'ania Yesu. Kumng'ang'ania Yesu. Biblia inasema Yesu katika huduma zake akatoka akaenda sehemu moja ilikuwa inaitwa Tiro na Sidoni. Kulikuwa na miji jirani iliyokuwa jirani, Tiro na Sidoni vilikuwa jirani. Kwa Yesu akawa ameelekea kwenye ile miji. Akiwa kwenye ile miji, maandiko yanasema akakutana na mwanamke mmoja. Yesu hakwenda kuponya yule aliyepagawa na pepo. Tunaenda pamoja. Yesu alikuwa na majukumu yake kule kwenye ule mji, alienda kuhubiri. Na huyu mama hakuwa Mwisraeli. Maandiko anasema alikuwa ni wa uzao wa Wakanani. Alikuwa ni Mkananayo. Haleluya. Neno la Mungu linasema ile mwanamke alipogundua kwamba Yesu yuko kwenye hii miji na alishasikia habari zake, na kule nyumbani binti yake amepagawa na pepo, maandiko anasema akamwendea akamwambia, Bwana unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu anasikiliza, anasema binti yangu amepagawa sana na pepo. Yesu hakumjibu. Unaweza kuwa unaomba halafu Yesu amekaa kimya. Sio kwamba hajasikia. Wamelala. Sio kwamba hajasikia. Anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu yuko kimya kama hajasikia. Wanafunzi wake wakakerwa na ile kelele. Wanamwambia Yesu, mwache aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Lakini hoja kubwa ni hapa. Mimi ninachoiona hapa ni kwamba Yesu alichomjibu yule mwanamke ni kwamba mimi sikutumwa kwa watu wa Kanani, kwa Wakananayo. Alimaanisha pia kwa Wahivi, kwa Wayebusi, kwa Waperizi, kwa Wamoabu. Sikutumwa kwa ajili yao, nimetumwa kwa ajili ya kondoo ya wana wa Israeli waliopotea katika giza. Haleluya. Angalia yule mwanamke anapita mbele ya Yesu. Yesu ananyamaza kimya. Wanafunzi wanamwambia mwache ende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Alimaanisha nini? Walimaanisha nini? Walimaanisha kwamba Yesu, kama unaweza kufanya chochote kwa huyu, msaidie ili asilete kero katikati yetu. Maandiko yanasema Yesu akawajibu wale wanafunzi, sio yule mama anayeomba. Umeelewa? Akawaambia, mimi sikutumwa kwa ajili ya huyu, nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli ambao ni ninyi mnaonifuata kila siku. Yesu anasema hivi, sikutumwa kwa ajili ya huyu mwanamke. Huyu mama akaongeza sauti akasema, Bwana nisaidie, Yesu nisaidie, mwanangu yuko hali mbaya, nisaidie. Na unajua mtu aliyepagawa na pepo, Kuwa na pepo ni hatari sana. Ni sawasawa na kutembea na bomu kwa hapani ambalo fuse imenyofolewa. Oh. Saa yoyote linafumuka, inakuangamiza. Sababu pepo, kama mtu ana pepo, pepo anaweza kumpeleka hata barabarani akamsimamisha kwa nguvu akamgandisha pale pale. Unaelewa? Gari linapita hivi. Alafu pepo liko ndani ya mtu limejibanza. Likiona gari ndio linamwambia haya nenda sasa. Gari liko mbali, nenda. Kwa hiyo ni sawa sana kuwa na bomu. Katika vitu ambavyo hutakiwi kuwa navyo ni pepo. Yaani unatakiwa uwe na Yesu tu, usio na pepo. Sema amen. Maandiko yanasema yule mwanamke akamwambia Yesu, nisaidie. Jibu alilopewa yule mwanamke na Yesu lilikuwa ni la kukatisha tamaa. Yesu anamwambia hivi, siwezi kuchukua chakula cha watoto. Watoto ni wana wa Israeli. Siwezi kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Inatia moyo hilo neno? Inatia moyo. Uko kwenye jaribu halafu unaitwa wewe ni mbwa. Ushawahi kusikia mtu anasema mbwa wewe? Ushawahi kusikia mtu wa hivyo? Maumivu yake vipi ya moyoni kwa ile aliyeambiwa? Sasa ondoa sasa hiyo, pengine labda amelewa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni Kristo, ni mwana wa Mungu, ni aliyetoka kwa Mungu, ni ambaye ni Mungu. Yaani ana sifa zote. Upande wa kibinadamu anaitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu amevaa mwili, lakini akiingia rohoni, katika roho ni Mungu mwenyewe. Amen. Sasa anasema kama mwana wa Mungu ananihitaje mbwa? Kwa hiyo yeye mwana wa Mungu aliumba mbwa. Kumbuka sisi tumeumbwa katika Kristo, si ndio? Tumeumbwa katika Kristo ili tuyatende yale ambayo Mungu tangu mwanzo aliyakusudia tuenende nayo. Sasa huyu ndiye anayeita watu mbwa. Mhubiri gani huyu? Ameniambia mimi ni mbwa. Mimi ni mbwa kweli? Yule mama akasema hata mbwa wanakula vyakula vilivyodondoka kwenye meza za bwana zao. Kwa kama bwana wake amekula wali, makombo ni nini? Hey! Kwa mioko. Kama bosi wake na huyu mbwa amekula nyama, makombo yake ni? Anasema kama yule mama alifikiria, kama ameniita mbwa, basi mimi naenda na hiyo hiyo picha ya mbwa mbele yake. Kwa sababu kama mbwa angekuwa hawali kwa mabosi wao, kizazi chao kilikuwa kimeshaisha. Kwa sababu wangekufa na njaa wote wakaisha. Yule mama anamwambia, sikiliza, ninajua hata mbwa mahali ambapo wanakula chakula ni kwa bwana zao. Kwa hiyo kama mimi umenifananisha na mbwa, mimi nakuja kwa staili hiyo hiyo, kwa sababu hata mbwa wameumbwa na Mungu. Nakuja kwa staili hiyo hiyo ya mbwa mbele zako, ili unipatie chakula, hata kama ni makombo waliokula wana wa Israeli yakabaki. Maana watoto waliokuwa wanazungumzwa ni wana wa Israeli. Kwa wana wa Israeli ndio waliokuwa wanakula chakula kilicho safi. Sasa anasema kile chakula wanachokula, yale mabaki nayataka hayo. Yesu akasimama akasema, hamna hii imani, hata hawa Waisraeli hawana. Hata hawa Waisraeli hawana. Hata hawa wana wa Mungu hawana. Imani hii nimeiona kwa Mkananayo. Sikiliza, Mungu wakati wana wa Israeli anawatoa Misri kuwapeleka kwenye ile nchi ya Kanaani, alisema Wakananayo mkawaue wote.
Elewa? Kwa wale walikuwa wamebaki baki waliponea chupuchupu, wakaenda wakajificha kule Sidoni, wakaanza kuendeleza kizazi chao. Umeelewa? Mungu alisema mkiingia kwenye ile nchi, angamiza wote, msiwahurumie, na madhabahu zao bomoeni, maana mkiziacha zitakuwa ni tanzi na miiba mbavuni mwenu. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kama Wakananayo katika hili hawakuwa na nafasi, wamepata nafasi baada ya Waisraeli kumkataa Yesu. Kabla sisi hatujaokoka, watu wa mataifa tulikuwa si kitu, tulikuwa ni watu wa kudharauliwa, tulikuwa ni watu waliokataliwa, tulikuwa ni mizabibu mwitu, watu ambao hawataki kuzaa matunda yanayostahili kuliwa. Haleluya. Baada ya Yesu kukataliwa na Waisraeli, akasulubishwa, akafa. Maandiko anasema sisi tuliokuwa mizabibu mwitu tulienda tukajiconnect, tulienda tukajiunganisha na mzabibu halisi. Kwa sisi tukawa mzabibu halisi. Okay. Ushawahi kuona machungwa yaliyopandikizwa? Huku mnaona wanapandikiza mparachichi. Anachukua huo mche ulioota, anatafuta tawi la mparachichi uliokomaa ambao unazaa, anakuja anaunganisha pale, anafunga, anaendelea kuweka maji kidogo kidogo mpaka inashika. Kwa tayari yale matunda yatakayozaliwa sio ya lile shina, ni ya lile tawi. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyofanyika. Mkananayo anaambiwa wewe ni mbwa, anasema hakuna, mimi sio mbwa. Akawaza, nikisema moyoni, nimesema moyoni mimi sio mbwa, mimi ni binadamu, lakini ngoja niende na hiyo hiyo ya kwake aliyosema mimi ni mbwa. Bwana, hata mbwa wanakula kwenye makombo, wanakula chakula yale makombo waliokula bwana zao ndio wanayokula. Hoja kubwa iliyokuwa hapa ni Yesu kuiona imani yake. Kweli huyu amedhamiria, kweli huyu amemaanisha, kweli huyu ana mpango kweli wa kufunguliwa, kweli ana nia thabiti. Yesu aliona ya moyoni mwake, akaiona imani yake. Alipoiona imani yake, anamwambia utendewe kama ulivyoamini, upewe kama ulivyoamini. Kilichotoa lile pepo ni imani ya yule mwanamke, sio nguvu ya maombi ya Yesu. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Yule pepo aliondoka tangu saa ile. Yule mama anafika nyumbani, binti yuko vizuri, jini limeondoka. Kwa nini asirudishe ushuhuda kwa Yesu? Walijuaje kwamba alipona tangu siku ile? Si ushuhuda ulinani ile? Yule mama alirudisha nini? Ushuhuda. Anasema alipona tangu saa ile. Unisikilize kwa dakika 2-3 zilizobaki. Mungu uliyemwamini kupitia Yesu Kristo ana mamlaka na nguvu za kukusaidia katika mazingira yoyote. Hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kupoteza matumaini, hauna haja ya kukosa matumaini, hauna haja ya kuangamia, maana uliyemwamini ni mkuu wa uzima. Uliyemwamini ndiye Bwana wa uzima mwenyewe. Uliyemwamini ndiye Mwokozi mwenyewe. Uliyemwamini ndiye anayehuisha mwenyewe. Uliyemwamini ndiye mponyaji mwenyewe. Uliyemwamini ndiye anayesaidia watu. Tuko hapa kwa sababu Yesu ametusaidia. Tuko hapa kwa sababu Yesu ametuwezesha. Tuko hapa kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi. Yesu haangalii udhaifu ulio nao, anaangalia imani yako, amwamini kwa kiwango gani. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa na maono ni lazima ukomae nayo mpaka uone yanatokea. Haleluya. Sikiliza, Yesu alikuwa peke yake, unasikia? Alianza huduma peke yake, japo kulikuwepo na watu akina Yohana Mbatizaji waliokuwa pembeni yake wakishirikiana naye, lakini tunaona baada ya muda anatokea yeye peke yake.
Anza kazi akiwa peke yake. Yeye ndiye aliyejua kwamba nina mpango wa kufanya 1, 2, 3 na lengo langu ni hili hapa. Huwa nawaambia siku zote, ukitaka watu wakuelewe, hawatakuelewa kabisa. Ukitaka watu wakuelewe, huku mwanzoni hakikisha hawakuelewi. Huyu walisema anajenga nini? Kanisa. Ila yeye ndo alikuwa anaelewa kwamba anajenga kibanda cha nini? Badala ya kumfuata wamuulize, mtumishi, unajenga kuna nini? Una mpango gani hapa? Angewaelewesha. Lakini kwa sababu wao ndo walitafuta majibu kwenye akili zao, wakajua kwa sababu ni mlokole, bila shaka anajenga kanisa. Sema kanisa kanisa la kuku. Tunaona jinsi walivyozaana. Haleluya. Ukitaka watu wakuelewe, hawatakuelewa. Yule mwanamke kama angetaka watu wamuelewe, angekata tamaa. Angesema, nimedharauliwa sana. Kama nikufa bora tu afe sasa nizike nijue imeisha hiyo. Maana kuna watu wa kama ni kuomba nimeomba sana. Kama ni kuombewa nimeombewa sana. Kama ni huenda madhabahu Mungu alishaondoka. Sasa utaponaje? Unajua masomo ya madhabahu na mtumishi naye amegusia. Ndio uelewe madhabahu ni kitu cha muhimu. Haleluya. Kushinda kwako, kushindwa kwako kunategemea ni madhabahu gani unasimama. Maana vita vya rohoni vinapigana kwenye madhabahu. Haleluya. Vita vya rohoni vinapigana kwenye madhabahu. Kama madhabahu ilishapigwa na adui na wewe unasimama pale, tarajia kupigwa. Tunamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Yeye kazi yake ni kuwapiga tu. Sisi kazi yetu ni kuwapiga. Tunaupiga umaskini, tunayapiga magonjwa, tunapiga laana, tunapiga uchawi, tunapiga mabaya yote. Maana Yesu wetu yu hai. Sema Yesu yu hai. Haleluya. Ukitaka watu wakuelewe, hawatakuelewa. Tafuta watu wasikuelewe kwanza. Unanielewa? Wakati watu hawakuelewi, sikilize, ngoja nikwambie hii. Kuku anapoanza kutaga mayai yake, anataga, anataga, leo anataga la kwanza, leo anataga la pili, leo anataga la tatu. Hivi anaenda, anaenda, anaenda. Huku nyuma kuna hatua zimetokea. Kabla ya mayai kuna hatua zimetokea. Kuna kuruka vichaka, majogoo yako nyuma. Unaelewa? Anaruka kichaka hiki, majogoo yapo, yapo. Mpaka yanamfanya anaanza kutaga. Mnielewe, kuna hatua. Akishaona mayai yameshatokea pale, analazimika kuingia kwenye maombi ya siku 21. Saa hiyo hana mpango na majogoo. Saa hiyo hana mpango na marafiki zake wale kuku wale wengine wale wadogo wadogo wale. Hana mpango nao. Anapamia mayai yake siku ya kwanza, siku ya pili. Akishikwa njaa, akiona njaa imezidi, ili nisije nikafia hapa, ngoja nikaongeze nguvu. Anaenda na mfugaji anayeelewa, anachukua mahindi kadhaa hivi, anachota hivi, anamrushia, anadonoa ta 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 ta, akiona sasa yuko vizuri, anarudi, anatulia pale mpaka ziishe. Hapo hahitaji kueleweka na watu wengine. Hapo ndipo utakuta amekonda, hapo ndipo utakuta hata sura yake, hata harufu yake inabadilika. Nani ananielewa vizuri hapa? Wakati huo kinachohitajika ni kuelewa kitu gani anafanya. Yule mwanamke alielewa nini anafanya, pamoja na maneno makali, pamoja na maneno ya kuvunja moyo, hayo hakuangalia. Alijua huyu ninachokitaka kwake aseme tu. Wavunja moyo hawezi kukosa. Bartimayo alipokuwa akitembea, akasikia habari za Yesu, akawa na wazo, Yesu nitakutana naye lini? Siku moja amekaa kwenye barabara ambayo alikuwa anaweka kituo cha ombaomba, na Yesu anapita pale, akasikia sauti kama za maelfu ya watu hivi, huwezi kujua nani anaongea, si ndio? Kuna nini? Ni msafara wa Yesu wa Nazareti.
Ni msafara Yesu wa Nazareti. Akasema hapa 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 hapa. Akaanza kupiga kelele, Yesu! Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Watu wavunja moyo wakasimama, nyamaza, unapiga kelele nyuma yetu, nyamaza. Wakati wanasema nyamaza, akaongeza sauti, maana sasa ni mapambano. Hao wanasema nyamaza, wanatumia nguvu kumnyamazisha. Kwa ili asikiwe na Yesu, alilazimika kuongeza sauti ya juu kuliko ya hao wanaomwambia nyamaza. Maandiko yanasema Yesu akasimama. Aliposimama akasema muiteni. Kauli ile pale wanasema hivi, jipe moyo, anakuita. Maana wamemkwaza. Wamemkwaza. Jipe moyo, anakuita. Maandiko yanasema aliposimama yule jamaa, kumbuka walikuwa na mavazi yao yaliyotambulisha ni kipofu, apewe msaada. Maandiko yanasema akashika lile vazi la upofu akalitupa. Maana yake fikra zake zimeanza kuona sasa naenda kuona. Zimeanza kuona kwamba sasa napoelekea naenda kuondolewa huu upofu. Kwa hiyo lile vazi la hali ya upofu. Okay, kuna mavazi ya ujane. Kuna mavazi ya ujane. Kulikuwa na mavazi ya mayatima. Kulikuwa na mavazi ya makahaba. Kwa mtu alipoonekana amevaa yale mavazi, alitambulika moja kwa moja kwamba huyu ni mtu wa namna fulani. Mnanielewa vizuri? Ndugu zangu, hamna haja ya kukata tamaa. Hamna haja ya kukata tamaa. Hamna haja ya kuona kama Yesu hajakusaidia. Hata kama unaona hajakusaidia, wewe simama pale pale, atakusaidia. Wewe simama pale pale, atakuwezesha. Wewe simama pale pale, atakuponya. Wewe simama pale pale, atakuinua. Wewe simama pale pale, simamia maamuzi yako hata kama jamii haikuelewi. Simamia maamuzi yako hata kama familia yako hawakuelewi, ndugu zako hawakuelewi. Simamia hapo hapo, siku utaeleweka na watakuelewa na watakuheshimu. Simamia hapo hapo, mwambie jirani yako, simamia kwenye maamuzi yako. Mtu asikubadilishie. Hata kama Yesu hajakujibu sasa hivi, unaona aibu kumwambia maneno, hata kama Yesu hajakujibu sasa hivi, haimaanishi hana uwezo wa kujibu. Ila naambiwa wewe ni mbwa, ondoka hapa. Anasema hapa haondoki mtu, hata mbwa. Akaongeza hatua ya pili, ndo ameitwa mbwa, ndo akapiga magoti akamwabudu yule anayemuita mbwa, akasujudu. Aliposujudu akamwambia, e Bwana wangu. Amepiga na magoti. E Bwana wangu, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Kwa hiyo hii hayo hayo makombo sasa, hayo hayo. Yesu akawa sasa hapa ataongea neno gani lingine la kumvunja moyo? Maana hili lilikuwa la juu sana la kumuita mbwa. Akasema pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Huna haja ya kuogopa, huna haja ya kukata tamaa. Yesu uliyemwamini yu hai. Yesu uliyemwamini ana nguvu. Yesu uliyemwamini ni mtetezi. Yesu uliyemwamini ni kila kitu. Yeye ni baraka yako. Yesu akiingia ameingia. Yeye ndiye baraka yenyewe. Yesu ndiye baraka yenyewe. Nikwambie hivi, Yesu akiwemo ndani yako una nguvu za kuzidisha. Anasema nendeni mkazaane na kuijaza nchi. Manake ndani ya binadamu kuna nguvu imewekwa ya kuzidisha. Kuna nguvu ya kufanya vitu viwe vingi. Kama ile nguvu ya kuzidisha isingekuwepo, angeishia Adamu na Eva wakafa. Umeelewa? Wangebaki hao. Wala huku Ngara pasingekuwepo na watu. Ingekuwa mapori tu na sijui nini sasa. Maana nguvu ya kuzidisha inahusisha mpaka mimea. Inahusisha nini? Unaona hapa? Unaona hapa? Uking'oa hili paa, ukaja wiki mbili zijazo unakuta nyasi zimeota.
Maana nimeelewa. Maana kuna nguvu ya kuzidisha ambayo iko kwako. Sina muda wa kufundisha kwa upana, ambayo iko kwako. Ambayo iko kwako. Ndio maana una watoto nyumbani. Una nguvu ya nini? Ya kuzidisha. Hata kama una matarajio ya kuwa nao, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya kuzidisha. Usiaogope matukano, usiogope maneno mabaya, usiogope wavunja moyo. Yesu ana nguvu za kukusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Usiangalie udogo wa biashara yako, angalia nguvu za Yesu. Usiangalie udogo wa cheo chako, angalia nguvu za Yesu. Usiangalie udogo wa mtaji wako, angalia nguvu za Yesu. Zile nguvu ya Yesu itakupa uwezo wa kuzidisha kitu kidogo kuwa kikubwa. Watu walikuwa na njaa, Yesu akaambiwa hawa watu wana njaa ya siku tatu, waruhusu waondoke waende zao. Zile zilikuwa ni mbinu za wanafunzi wa Yesu kuwafukuza mkutano ili wakale. Kwa sababu na wao walikuwa na njaa, Bwana waruhusu waende, watazimia hivi na hivi. Kaambia wapeni chakula. Mnawaondoaje watu wakiwa na njaa? Wapeni chakula. Hatuna zunga zunguka, kutana kijana ana mikate mitano na samaki wawili. Akasema hicho hicho leta hapa. Mwenye nguvu za kuzidisha huzidisha vitu vichache kuwa vingi. Akainua, Baba nakushukuru kwa ajili ya mikate hii. Hawa watu wanaenda. Hakuomba Baba kwa jina la Yesu, ninavunja roho hii, ninavunja roho. Alisema Baba nakushukuru, maana wewe ndiye unayetupa chakula. Akashusha ile mikate, akashusha hivi, akawagawia. Anzeni kuwagawia. Wakati huyo anawagawia, sio kwamba kuna vikapu vilikuja vipya vimejaa. Kwenye vile ile mitano, unapotoa, unapomgawia huyu haiishi, unampa na huyu, unampa na huyu. Mwingine naye anakuja na kikapu chake anachukuamo, wakati anachukua vinaongezeka, anaweka kwenye kikapu anagawia na hawa, na huyu naye anakuja kuchota pale pale. Ni kama kisima cha maji. Akashiba, akafurahi, akaondoka, anasema asante Yesu. Na kesho yake wakaja ndo akawapasulia. Nafikiri ujio wa leo sio wa neno, huu ni wa msosi. Sema Yesu ana nguvu za kuzidisha kile ulicho nacho. Mwambie jirani yako kile ulicho nacho atakifanya kuwa kikubwa kuliko hicho ulicho nacho sasa. Sema atakifanya kuwa kikubwa. Amelala. Atakifanya. Wewe shida unaangalia cheti. Sema sasa mimi nina cheti tu, sina diploma. Futa hiyo. Lakini alianza, alipomaliza akasema sasa hii nguvu siwezi kuondoka nayo, ninawapa ninyi mitume na wale wanafunzi. Akaachilia ile power, akasema nendeni sasa muipeleke. Anasema nimeweka moto duniani, huu moto utapita vijiji na vijiji, utaingia kwenye miji mikubwa, utaingia kwenye mitaa, utaingia kwenye vichochoro. Hii ni nguvu ya milele ambayo itasimama na dunia mpaka siku nitakapokuja kuchukua watu wangu. Kama kuna kitu hakiwezi kuisha duniani ni Injili. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Hata kama umevunjwa moyo na wenye nguvu, Yesu yuko mwenye nguvu zaidi ya hao waliokuvunja moyo. Hata kama unadhani umechelewa kujibiwa, bado jibu lako lipo. Makofi kwa Yesu. Hebu simama juu, simama juu. Wewe uliyezifanya mbingu na nchi, ninaliamini jina lako. Hata kama nafikiri nimechelewa, bado ninatumaini kwamba wewe utanisaidia. Katika jina la Yesu, ninakataa kila nguvu mbaya, kila nguvu za magonjwa, kila nguvu za kucheleweshwa, ninazikataa katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inayozidisha ikae juu yangu kuzidisha vitu vyangu.
Zidisha biashara yangu, ikae juu yangu kuzidisha kila kitu ninachozalisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba, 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 mwite Jehova. Pratisatorokoparadisata sharababakataya bales. Jehova, tuko hapa tunalitukuza jina lako. Yule mama Mkananayo ulimwambia yeye ni mbwa, akasema hata mbwa wanakula kwenye meza za bosi zao, za mabwana zao. Nami najua ya kwamba sisi sio mbwa, sisi sio watu wa hovyo, sisi ni watu uliotupenda upeo, ukatuita katika pendo lako. Mchana wa leo naliita jina lako kama yule aliyedhaniwa kama mbwa alijibiwa. Bwana Mungu wa majeshi, fanya jambo jipya sasa katikati ya maisha yetu, fanya jambo jipya katikati ya kila mmoja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Rebo santi rebo rakatara bagazata shabarakatosta valesata prakatusha tarabades rababakata shadia mamasa barekotista rabazata shabababakatayaba. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi Jehova, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka na upendo wa milele. Naliita jina lako tukufu, naliita jina lako Jehova. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana. Sharababakatorobozata sharabababakata yanerebazata rabobosa brakata shata timzakotorobosatiaraba rabariamamaseketerebasomra rabakatoria rababakataya baba shamamamama rababakaterebosa brakata shanta rebo santa yababakata. Kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zilizoambatana na kwa damu ya Yesu, roho ya pepo uliyefunga maisha yake, come out, come out, come out! Mwachie, mwachie, mwachie roho za ukoo, mizimu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, mwachie, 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 mwachie. Endelea kuomba, endelea. Acha, achia maisha yake. Funguka. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu iliyokuingia, roho ya uharibifu iliyokuingia, go, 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 go! Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la funguka, funguka kwa damu ya Yesu. Kila laana, uovu, kukataliwa, ninaharibu roho ya kukataliwa kwenye familia yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pelekeni kule mbele, nakuja, pelekeni kule mbele, kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie. Ewe roho ya mateso, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kunyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye mifupa, kwenye mishipa. Kila jambo baya lilokusudiwa kinyume na wewe na lifutilia mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka moto wa Roho Mtakatifu juu yako. Kila kusudio ovu nalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyekusudia mabaya kinyume na wewe, namuondoa mahali hapo, namuondoa mahali pake, namuondoa mahali pake. Fikra zake zilizokusudia mabaya zibatilishwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka moto wa Roho Mtakatifu wa kukulinda. Kila adui aliyekusudia mabaya hatafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mema. Tatu. Go! Go! Go!
Jina la Yesu. Funguka, usikae kwenye mateso haya katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho inayozuia na ifutilia mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mfumo wako wa uzazi ukae sawa katika jina la Yesu. Pokea uzao, watoto wa kiume na wa kike, utawazaa, utawazaa, utawazaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa haitaambatana nao kwa damu ya Yesu. Pokea. Ninakuamini utanitendea katika hilo ninaloamini, katika jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa kunitendea wema. Sema asante Yesu kwa kunitendea wema katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea na utukufu, pokea heshima, maana wewe ndiye uliyetenda, katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu awabariki, Mungu awatetee, Mungu awainue, Mungu awafanyie fadhili, Mungu awaongoze katika mapenzi yake. Muinuliwe juu na Jehova. Jehova yashike maisha yenu na kuyaongoza kwa jina la Yesu. Kila nguvu mbaya, nguvu za mateso, laana, uchawi havitafanikiwa juu yenu katika jina la Yesu. Mumuone Jehova akiwa upande wenu nyakati zote. Mumuone Jehova akiwa upande wenu nyakati zote. Muone ushindi nyakati zote. Yale mabaya hayatawapata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale yaliyokusudiwa kinyume chenu na yabatilisha katika jina la Yesu. Yale magonjwa yaliyopangwa mbele yenu na yabatilisha kwa jina la Yesu. Ajali iliyotegwa mbele yako na ibatilisha kwa jina la Yesu. Umasikini uliotegwa mbele yako na ubatilisha kwa jina la Yesu. Magonjwa na laana zote nazibatilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu ni moto ulao. Naliita jina la Yesu kwenye maisha yako. Moto uteketeze mabaya, moto uteketeze laana, moto uteketeze magonjwa, moto uteketeze uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina la Yesu liongoze maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Naiombea wiki yako hii, naiombea Jumatatu yako, naiombea Jumanne yako, naiombea Jumatano yako, naiombea Alhamisi yako, naiombea Ijumaa yako, naiombea Jumamosi yako, naiombea Jumapili yako, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu litawale pamoja nawe siku zote. Jina la Yesu litawale nawe pamoja nawe. Jina la Yesu litawale pamoja nawe. Wiki yote muone Jehova akikusaidia, au muone Jehova akikuponya, umuone Jehova akiondoa mabaya, umuone Jehova akifuta madeni, akifuta laana, akifuta magonjwa, akiondoa uchawi katika jina la Yesu. Bwana Mungu akustawishe. Bwana Mungu akustawishe. Bwana Mungu akustawishe. Upate kazi nyingi kuliko wiki iliyopita. Upate oda nyingi kuliko wiki iliyopita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamtuma malaika wa Mungu ninayetumika naye mahali hapa, aende kwenye maisha yako, akusaidie kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana shika zamu, isiwepo jiwe juu ya jiwe litakalosalia juu ya huyo mtu. Kila kitu kikae sawa, kila kitu kikae sawa, kila kitu kikae sawa kwa jina la Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Wiki yote imeshikwa na Yesu. Wiki yote imeshikwa na Yesu. Wiki yote imeshikwa na Yesu. Na Yesu ni habari njema. Na Yesu ni habari njema. Kutana na habari njema kwa hii wiki. Kutana na habari njema. Kutana na habari njema za maisha yako. Habari njema za maisha yako. Habari njema za maisha yako ya leo. Habari njema za maisha yako ya kesho. Habari njema za maisha yako ya kesho kutwa. Habari njema za miaka miwili ijayo. Habari njema za miaka 5 ijayo. Habari njema za miaka 10 ijayo.
Njema za miaka 20 ijayo, habari njema za miaka 50 ijayo, habari njema kwa vizazi vyako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Yale mabaya yayuke mbele yako, mambo makubwa yatokee kwa mkono wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Amen. Huna haja ya kuogopa. Yule Mkananayo hakupaswa kupokea chochote kwa mujibu wa sheria zilizokuwa zimewekwa, hakupaswa kupokea chochote. Lakini alipokomana Yesu, alipomwamini Yesu, aliposema nakutaka wewe Yesu, maandiko yanasema akapokea msaada. Kuna vitu Mungu unahitaji kuamini tu, ile imani ikionekana kwa Mungu unapokea. Mwamini Mungu katika mambo makubwa. Mwamini Mungu katika mambo makubwa. Mwamini Mungu katikati ya mambo makubwa. Usimwamini katika mambo madogo ya kibinadamu ambayo hata jirani yako anaweza kukusaidia. Nenda mbele zaidi. Sasa unamwamini Mungu kabisa. Mpaka kufika jioni utakuwa amenipa 1000. Wala usihangaike. Tafuta rafiki yako mnayependana, mwambie nisaidie 1000. Nani amenielewa? Mwamini Mungu katika mambo makubwa, maana yeye ni Mungu wa mambo makubwa. Atakusaidia, atatenda. Maana katikati ya Wakananayo hakuwepo mtu mwenye uwezo wa kutoa pepo. Ndio maana yule mwanamke akamfuata Yesu aliyemwona kwamba huyu ndiye anaweza kutoa. Mwamini Mungu katika mambo makubwa ambayo wengine hawayawezi. Mungu ni Mungu wa milele. Mungu ni Mungu wa milele. Mungu ni Mungu wa milele. Alikuwepo milele iliyopita, atakuwe ayupo milele iliyopo, na yupo milele ijayo. Milele na milele yeye yupo, ana nguvu zote, hajazeeka wala hatazeeka. Akili zake hazichunguziki, maarifa yake yako juu sana, ana uwezo wa kukusaidia. Mwamini kama ule mwanamke, ukapokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki.